Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Huyu mtumishi pamoja na kile ambacho amekizungumza, pia nataka atueleze experience yake katika kurecover kutoka kwenye addiction. Katika watu walikuwa wamepata addiction, huyu ni mmojawapo wa addiction za ulevi. Na leo si mnamwona amependeza, ni mwinjilisti, yuko vizuri na nini. Muda si mrefu tunamkabidhi ubavu. Sasa tumemwamini kwamba hata ubavu anaweza akapata. Kwa hiyo pamoja na yale aliyopanga kuyazungumza, lakini nilipanga pia nimlete mwishoni kabisa atupe kama ushuhuda wa safari yake ya recovery kutoka huko mpaka alipofika hapa. Tukikuonyesha picha zake za zamani ni watu wawili tofauti, lakini ni huyu huyu. Yesu amembadilisha. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli kwanza namshukuru mchungaji. Mimi nilipoona hii kozi ameitangaza nilikuwa na kiu sana muda mrefu, kwa sababu nilitaka kujua vitu vingi ambavyo kwanza vimenisaidia mimi kutoka. Kuna vingine nimevijua darasani, kumbe ndo maana hii ilikuja hivi, ndo maana hichi kikafuata hivi. Mimi nimekuwa na addiction nyingi nyingi sana. Wanawake, nimekuwa na addiction ya sigara, pombe, bangi na addiction nyingine ambazo nitazieleza siku nyingine nikipata nafasi. Sasa kwa kifupi, kulingana na hili somo, yako mambo mengi ambayo nilikuwa nimekaa hapa nyuma nimeandika ili yatusaidie, lakini pia mwalimu ameongeza kwamba nitoe ushuhuda jinsi gani mtu anaweza kurecover au mimi mwenyewe nilitokaje kwenye hiyo changamoto. Mimi mwaka ilikuwa kama 2004 nilikutana na jamaa wangu anaitwa Yaled Makome. Akaniambia, bwana, mimi nafanyaga biashara, wewe unaona unahangaika hangaika. Mimi tunafanyaga biashara ya bangi. Twende ghetto. Tukaenda ghetto kweli. Ndoo ya lita 10 imejaa bangi. Sasa wenyewe wanavuta huku wanakatakata. Mwisho na mimi ule moshi nikaona kama unanikolea, nikamwambia leta nipige puff kadhaa. Nikachukua kwanza nikagonga puff kama mbili hivi. Nikasikilizia kitu, nikakoa sana kwa sababu ilikuwa ndo mara ya kwanza. Nikarudia tena. Nilipopiga baada hapo nikapata na kajiusingizi fulani. Kesho nikasema ile mbona ile steam niloipata inanijia tena, nikaenda tena. Kwa hiyo ikawa tena tena tena. Madisco, tunaenda disco kucheza mabinti na nini vitu kama hivyo, unajikuta unapata. Moja ya kitu ambacho labda mtakikuta kwa watu wana addiction ya bangi. Bangi watu wengi akilewa mwanzoni inaamsha wepesi wake wa akili, hata shule anakuwa yuko vizuri haraka haraka. Lakini pia kwenye tendo la ndoa show kali. Yani ina maana kupata ule mzunguko mmoja unaweza kutumia dakika 45, 50. Kwa ukijitahidi sana kwenye huduma yako na mhudumia mtu ni mbili anatembea. Kwanza wengine moja tu umalize amekuwa ameshaondoka. Kwa sababu spidi ni kubwa na nini. Sasa hicho kitu ukienda mbele, siku ukikosa hicho kitu, yani we mwenyewe tu ule mzuka au msisimko ule wa kiume unakosa kabisa. Yani unahisi kwamba kuna gap fulani ndani. Ila ukibusti tu, yani ni hatari kama hilo ziwa wanasema limelala. Yani unaona kama jipya tu, unaona kama saa 6. Sasa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vilivyopo. Sasa yako mengi sana ambayo muda tu hautoshi ningeeleza, nilikuwa na kiu sana. Lakini hebu nieleze sasa jinsi gani nilirecover. Nilipoweza kutoka, kwanza mwanzoni ilinisumbua kwa sababu watu wengi walikuwa wananihukumu. Mvuta bangi huyo, anakula bangi, penda sana mademu, kwa sababu nilikuwa na masela yangu wengine ghetto, mimi nabadilisha vichwa vitatu vinne kwa siku, asubuhi, wa mchana, na wote wanatembea. Dozi yangu mimi ilikuwa ni maziwa ya mgando. Wanawake, mabinti. Kwa mimi nilikuwa nakunywa sana maziwa ya mgando. Maziwa ya mgando yale yanakusaidia sana. Unapata nguvu vizuri, kupotea kwenye mambo mengine upotei. Kwa hiyo hata kama sijapata hamu ya kula vyakula vingine, lakini maziwa au nyama za kuchoma, hizo ndio kitu nilikuwaga napenda. Sasa jinsi gani nilitoka? Nilikutana na watu baadhi ambao walikuwa wanani-inspire mimi kutoka, wananitia moyo, inawezekana, kuna mtu fulani, kuna mtu fulani. Lakini siku zilivyoenda hao watu wengine nilikuwa nakutana nao sasa wakukatisha tamaa. Yaani kiasi kwamba hata ukikaa naye karibu tu anaona, hii nuksi mshikaji anazingua. Sasa vitu kama vile vilikuwa vinafanya naona, wananiona mimi namna gani, ngoja kwanza nikaamshe. Umeelewa? Nikienda kuamsha maana yake naenda kupiga tena vile vitu. Unaenda unavuta, unarudi kwa kawaida. Kwa hiyo unaona kabisa sina company ya mtu yote zaidi ya hao.
Lakini siku zilivyoenda, miaka sasa imeenda, nikawa nimeanza kufuatilia mafundisho ya mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi. Kwenye ile topic yake moja alifundisha ya determination. Kama wengi mmeshaisikia. Determination. Ndio hicho ameeleza kwamba mtu mwenyewe apate hiyo hali ndani ya kupata shauku ya kutaka badiliko. Umuulize kwa nini unataka kubadilika? Sio kwa sababu baba amesema au mama au marafiki. Sana sana mimi kwa mfano ma girlfriend wengine alikuwa ukimsogezea tu hivi ukimpumulia no, ai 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 ai, ai. Harufu mbaya. Alafu mimi najisikia fresh tu. Basi unazugazuga, unachukua tangawizi, mara Big G nini vitu kama hivyo, mswaki mwingi. Sasa mambo kama haya. Kwa hiyo moja ya kitu nilipata watu ambao kwanza wananiaminisha hichi kitu kinawezekana. Kwa hiyo mmoja wapo alikuwa ni mchungaji Peter Mitimingi. Mimi nilianza kumfuatilia muda mrefu bila yeye kunijua. Alikuwa anafanya seminar, anaenda sehemu mbalimbali. Mimi namfuata. Yeye anijui wala nani, wakina George walikuwa naonaona tuko mbali VHM nini. Nikawa nawatamani sana hawa, nikasema wanatembea na kitu cha dhahabu lakini wenyewe hawajaelewa. Basi siku zilivyoenda ile hali ikaanza kuumbika taratibu. Lakini moja ya changamoto kubwa niliyokutana nayo ni hiyo ambayo inatakiwa uvumilivu. Kwa sababu ukikosa pia watu kukuvumilia changamoto, maana mara ya kwanza unavyoanza, ni mara ya kwanza ilinitokea nikiwa niko Mwanza. Nilipanda mlimani, kuna watu kama wanapajua kule maeneo ya Nyegezi. Mlimani nikasokota, wanaita, sema hiyo lugha hapa siwezi kuiongea. Yaani kama kidude cha mtoto yani, ile uzito fulani. Kama vidole viwili ukubwa hii. Sasa ile kitu unaitengeneza lizla zile mbili unaunganisha. Nikapiga, afu nikafika nusu nikasema Mungu, ninaomba unitoe kwenye hii hali. Na avyoiacha hii bangi hapa kipande, basi nisirudie tena kuvuta. Basi nikaondoka. Miezi miwili tu. Siku moja nikapita sasa kwenye haya mazingira naongea kwamba usipite kwenye baa, usipite kwenye nini. Hivyo ni vitu ambavyo vipo. Nikapita nikakuta masela, oya vipi, shwari shwari, inakuwaje fresh? Wanitembezee. Mimi mwenyewe tu, yani kuwaona tu vile kuna ile la yangu ya nyuma nikaikumbuka. Nikamwambia mwanangu nitembezee, nikavuta tena. Nikatoka pale, nikatoka nikaanza kulia, nasema hivi nafanyaje? Nikaenda kanisani, kanisa moja la FPCT. Nimeenda pale nikasali kanisani tena, machozi mengi nini, Bwana unisamee na nini, mambo mengi kweli. Yaani ukitoka tu kwenye mlango wa kanisa vinakujia vijiwe, leo vipi, nielekee Kurasini au nielekee wapi? Unaona karibu hapa, ngoja niende Kurasini pale shimo la udongo. Unaenda pale ukakuta malasta, wewe vipi shwari, unatengeneza. Ukishamaliza baadaye tena unaanza kujuta. Kwa hiyo mtu mwenye changamoto ya addiction nyingi, kwa sababu tu ya muda, kwa nizungumzie hiyo moja, kuacha inabidi umvumilie kwenye muda, lakini pia apate watu ambao wanajua kuishi naye. Lakini moja ya kitu niliandika hapa ambacho nisikiache ni body language. Wengi hapa washauri, hata wengine mimi nimeongea nao hapa Dabazi, wengine hata walijua ushuhuda wangu tu mchungaji. Yaani unamuona kabisa anaongea na wewe lakini mwili wake hauongei na wewe. Sasa body language ni shida sana kwa makansela wengi, na wengi hawajajitambua kwenye hilo eneo. Unaweza ukawa unaongea kwamba hey, Samuel safi, lakini mimi naufahamu. Nikikutazama tu najua anazingua. Yaani naona kabisa anachosema mdomoni na mwili wake unapoongea ile facial expression yake ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima pia tulinde muonekano wetu wa nje. Yaani usije ukawa tunamwambia anakutia moyo na kufanya, lakini ndani unamnyanyapaa. Unyanyapaaji mkubwa upo kwenye mwili, macho yako unavyotazama, unavyobinua midomo, unavyotikisa kichwa, hata tunapokutana kushikana mikono. Nashukuru kuna somo moja mchungaji alifundisha, unakutana na mtu kumshika tu mkono, ile kiaina na kugusia kwa mbali, anaona kama unamwachia vumbi la bangi. Sasa hiyo tu ni dondoo ndogo ambayo nilikuwa nataka tu niwaweke sawa, lakini pia kauli hizo za mambo hayo yanayotokeza. Lakini zaidi muelezee mtu madhara makubwa. Kwa mfano vijana hata wengi unaowasikia leo ni kwa sababu ya kwamba wanatumia hayo madawa, lakini mwisho wa siku wanapoteza hata nguvu za kiume. Moja ya changamoto hiyo ambayo nilikutana nayo, kwa sababu nilikuwa bado sijampa Yesu maisha, nilikuwa niko nyuma ya pazia. Ulikuwa ukienda performance iko chini. Lakini jinsi unavyoacha, unaona hata ukiamka mwenyewe asubuhi tu, basi mbunge anauliza swali kirahisi kabisa. Kwa hiyo siku zinavyoenda inakuwa vitu kama hivyo. Basi na mwisho urafiki. Niongelee point ya urafiki. Mtu anapokuwa na majanga, yani ndio maana nimejiamini mzee, nimeleta kile kitu. Kwa sababu moja ya kitu kwa inanipa mashaka ni hiyo. Na nikiona mitaani mabango yale nguvu za kiume, nguvu za kiume, mimi naangalia nasema jamani watu hawajui. Kwa sababu usipoamsha haviendi. La mwisho niongelee urafiki. Urafiki kwenye ile eneo nazungumzia sana, mtu anapotoka kule alikuwa na company. Akija wewe mshauri mfanye kuwa rafiki. Mimi nikiombaga labda tulio niweke wazi. Yaani hata nikiombaga kuongea labda na mchungaji, alafu labda dada Penina pale akaleta leta mizengwe, yani wanakasirika mno. Kwa sababu wanahisi kwamba mbona nani Ananitoa mimi na kitu fulani, najua tu nikiongea na yeye akitotoa maneno yake mawili matatu kuna point fulani mimi nitachukua. Kwa hiyo mtu hivi anakuwa anataka mtu wa karibu ambaye anaweza kumboost. Unaweza ukawa unawaboost watu mara nyingi bila wewe kujielewa. Bila wewe kujielewa. Na la mwisho mchungaji, ni swali tu ambalo nililiacha kuhusu hii midoli ya madukani. Moja ya kitu ambacho pia vijana wanakitumia hata sasa hivi kwenye masturbation ni ile midoli. Akicheki amewekewa chuchu na nini, anavalishwa na chupi na nini, hiyo ina athari. Sasa nitaka kidogo tu tusaidie kama darasa kwenye hilo eneo. Nafikiri mengine tutaongea muda wa sherehe kuhusiana na ile midoli. Si katai biashara za watu, lakini midoli mimi binafsi naona ina madhara sana, inaua fahamu za wanaume sana. Kwa sababu zamani ulikuwa ukicholewa, mimi nilikuwa na mchoraji mmoja anakucholea tu kadada kidogo mambo mazuri huko. Sasa yule dada ukiona tu kile kipicha tu unasisimka. Lakini sasa hivi yani uwezi, labda tu ile usogee na ujenge hiyo interest kwamba nataka kufanya kitu. Kwa hiyo hilo ndio la mwisho nilikuwa tunakuachia, na kama kuna maswali basi sawa.
Kama nilivyosema, hiyo iko chini ya ile addiction inaitwa fetishism, ambayo inahusika na kufanya mapenzi, ngono na vitu visivyo na uhai. Mojawapo ni hiyo midoli imetengenezwa vizuri kwa ajili ya kuvalisha gauni. Mtu akipita, na wakati mwingine unakuta kifuani huku iko wazi na iko dukani, unakuta mtu anakaa kabisa, yani safari inasimama, anaangalia. Ukimuuliza bwana karibu vipi? Hiyo nguo bei gani? Lakini yeye sio nguo, yeye lengo lake ni kuangalia pale. Hao watu wako kwenye hiyo addiction. Na sasa hivi imepanuka sana. Sasa sisi tunazungumzia midoli ya madukani, lakini katika nchi zilizoendelea, ukienda kama Marekani kuna supermarket kabisa kama hivi Mlimani City, unaingia pale game yenyewe imeandikwa sex toys. Kama hivi kuna mahali unaenda unaambiwa children toys. Sasa pale unakuta kabisa imeandikwa sex toys. Na ukiingia mle ndani ni supermarket kubwa, wanauza bidhaa moja tu, toys zinazohusiana na sex. Kuna watu ambao wao, kuna wanaume, wanawake ambao washajikatia tamaa, yani wameumizwa na wanaume, ameapa anasema mimi sitakuja kuolewa kamwe, sitaki mume, sitaki mpenzi. Kwa hiyo anapofikia hatua zile za mwili wake kuchemka, anataka alilisi. Kwa hiyo unaenda kwenye maduka kama yale, kuna hizo toys sasa ambazo unanunua viungo vya siri vya mwanaume. Unakuta vimepangwa tu vingi kwa saizi tofauti tofauti, kwa rangi tofauti tofauti. Ukitaka kama cha mzungu vipo, ukitaka vya Waafrika maji ya kunde, ukitaka wale weusi kabisa wale black wenyewe kama mkaa vipo. Yani kila rangi unakuta vimepangwa kwa saizi tofauti tofauti. Wanaotaka vidogo wanapata, vikubwa, saizi ya kati na kadhalika. Wanaume pia wako ambao hawana hamu tena na wanawake. Kwa hiyo wao wanataka toys ambazo watakuwa wanajitosheleza kwa kupitia toys. Kwa hiyo unakutana dukani na kiuno kimetengenezwa kuanzia hapa chini kiunoni, tumboni au kiunoni kuja chini huku mpaka kwenye magoti, na kina uwezo wa kusimama, na kimetengenezewa pale mbele, kimetengenezewa nafasi ya mwanaume kuingia, kule nyuma kimetengenezewa nafasi. Kwa hiyo wanaotaka zile huduma za mbele au za nyuma, ile ziko toi zote ambazo zina uwezo wa kufanya kazi zote mbili kwa mwanaume. Na ukitaka kiuno kidogo, pana, cha kati, ukitaka mzigo mkubwa kabisa, unaamua wewe unataka ipi. Vyote vimepangwa pale na ni huru, yani ni serikali imeruhusu, vinauzwa hadharani, sio kwamba wanauza kinyemela au kwa siri. Viko wazi kabisa, unanunua chochote kile ambacho unataka. Ukitaka maziwa, sanamu ambayo imetengenezwa na maziwa ya makubwa au madogo au nini. Yani kuna nyingine unaweza ukasema ni mtu kabisa, ukiambiwa sio mtu unaweza ukakataa. Kwa hiyo huo uovu umepenya mpaka sasa hivi hapa. Hapa napozungumza, kuna baadhi ya watu mimi nishawahi kuwafanyia counseling ambao wanaingiza hivyo vitu kutoka China. Wako wafanya biashara kabisa, anaingiza hivyo vitu kutoka China, anawasambazia wajane, anawasambazia single mothers kabisa hapa hapa mjini. Yani hapa sasa nilikuwa nazungumzia Marekani, lakini nakuelezea Kitu ambacho kinaendelea hapa Tanzania. Vitu hivyo vinaingizwa kwa siri, kwa ujanja, wanawaongaonga baadhi ya watu kule, vinapenya, vinaingia. Na kuna baadhi mimi nimewafanyia counseling ambao wananishuhudia kabisa kwamba bwana mimi sitaki. Kuna mmoja aliniambia sasa mimi sitaki kuolewa, sitaki cha kuolewa, sitaki cha mpenzi, sitaki cha nini. Nikamwambia kwa nini? Utaishije maisha kama sasa? Nimeshaamua mimi, nilimwagizia mtu ameniletea toi yangu, kwa hiyo nakaa nayo tu, siku nikijisikia nachukua ile toi najihudumia, self service, nimemaliza, no man. Kwa hiyo hivi vitu vilikuwa vinasikika viko kule, sasa hivi viko hapa, na kuna watu kama hao tutakutana nao kwenye counseling, watajieleza na vitu kama hao. Hatutakiwi kuwanyanyapaa, hatutakiwi kuwahukumu, tunatakiwa kuwaonyesha upendo na kuwasaidia kwa upendo bila hukumu wala kuwatenga. Na kama alivyosema, wanahitaji upendo zaidi. Na pia jambo moja la msingi ambalo nataka nimalizie nalo, kupona addiction ni hatua. Ni hatua. Kupona pombe, kupona bangi ni hatua. Haitokei once. Na ndio maana mara nyingi mtu akiokoka kweli alikuwa anavuta bangi, lakini kuna vitu vingi katika ule mchakato. Unajua addiction shida yake ni kwamba ukipata addiction moja inakupeleka kwenye addiction ya pili. Ukipata ya pili inakuvuta kwenye addiction ya tatu. Ndio maana nakwambia alikuwa na several addiction. Huwezi kuwa na moja. Moja inakupeleka ya pili, ya pili inakupeleka ya tatu. Kwa hiyo unakuta mtu ana addiction 10. Kwa hiyo akiokoka hapati badiliko la pale pale. Utahitajika muda wa kumfundisha, wa kumchukulia, wa kumsaidia hatua kwa hatua mpaka aweze kufikia pale. Na kuna siku aliwahi zungumza kanisani kwamba mimi unaweza mkaniona mimi nina matatizo, kwamba huyu Samuel yuko hivi, Samuel yuko hivi, lakini hujui kwamba katika matatizo 7 niliyokuwa nayo tayari nimeshapona 4, bado na struggle kupona haya matatu niweze kupata total healing. Sasa wewe ukiona lile moja unaona huyu hafai, mwenzako kumbe alikuwa na 7, amesafiri kwenye hiyo journey, amesha recover la kwanza, la pili, la tatu, la nne, yuko kwenye mchakato, ana struggle kurecover hili na hili na hili. You can't see that. Wewe unaona tu lazima awe complete 100%. Kwa hiyo counselors lazima muwe na upeo mpana kama huo. Sio kama niliwaambia siku moja kuna mtu mpendwa kabisa ambaye mlokole, lakini alikuwa na struggle na sigara. Kwa hiyo huko anakuja kanisani lakini bado anavuta kwa siri. Sasa siku moja mtaani nikakutana naye ana kwa ana, anavuta afu akaitupa hivi akageuka. Mimi nilienda nikaiokota ile sigara, nikamrudishia, nikampa mkononi. And that was the turning point. Siku niliyomwogotea sigara na kumpa, akasema hukunihukumu. And that changed my life. Wengi, nilipokuwa mahali fulani Marekani, nikutana na mchungaji mmoja rafiki yangu, alianzisha kanisa kwenye mji ambao sio kwake. Kwa hiyo alikuwa amepewa nyumba kuishi kwenye familia moja ambayo hawajaokoka. Mwenye hiyo nyumba ni mlevi yule wa kupindukia. Sasa kwa sababu yeye anafanya kazi kwingine na mke wake, ile nyumba hainaga mtu. Akamwambia mchungaji, kwa sababu unafanya kazi hapa, kanisa liko hapa, use my house, tumia nyumba yangu, mimi nakujaga mara moja moja tu, wewe tumia badala ya kuhangaika na nyumba mpaka baadaye kanisa lako likikua. Alikuwa anakaa pale. Sasa huyu mwanaume akija na mume wake na mke wake, anaenda baa, anakunywa, anakunywa, anakuja anamtukana mchungaji, anafanya nini. Lakini anasema yule mchungaji alikuwa anamuonyesha upendo, alikuwa anamkaribisha kanisani, hakuwahi kwenda kanisani. Ila siku moja akasema, kesho nataka tukutembelee kanisani, ila sitakuja mimi, nitamtuma mke wangu. Kwa hiyo yeye hakuja kanisani, ila akamtuma mke wake ndio aje kanisani. Na alikuwa anaupinga Ukristo, anatukana Ukristo, anawaambia wachungaji ni wezi tu, anatafuta hela, hamna lolote, hamna cha Mungu, hamna nini. Ingawa anamuhost nyumbani kwake, lakini anapinga. Lakini alipokuwa ameenda mke wake kanisani, akaenda akampa cheki. Akamwambia wakati wa sadaka Tutatoa hii cheki. Na anasema mchungaji, kalikuwa ni kanisa kadogo ndo kameanza. Kwa hiyo walipoanza kuhesabu zile cheki za sadaka, wakaona cheki moja ilikuwa big check. Ilikuwa cheki ya $10,000. Akasema nani ametoa $10,000? Wakaanza wazee wa kanisa wale kutafutia tazana, nani katoa hii? Baadaye wakaja kugundua kwamba ni yule bwana. Kwa alivyorudi nyumbani akamwambia, tunashukuru kanisani tumeona big check, hatujawahi kupata cheki kama hiyo toka tumeanza kanisa. Akamuuliza, wewe huamini mambo ya Mungu, siku zote unasema wachungaji tunaiba hela na nini wezi, mbona umetoa hela yote hiyo ku support kanisa? Akasema, nimetoa hiyo sadaka kwa sababu moja. Siku zote toka umeanza kuwa na mimi, umeniangalia maisha yangu na maovu yangu, hujawahi kunihukumu. You have never judged me. Akasema, na hicho ndicho kiligusa maisha yangu. Uligusa moyo wangu sana. Nikasema, kwa nini watu wote wananijudge na kunitupia mawe makubwa ya hukumu? You never judged me, and that touched my heart. Alitoa hiyo hela, lakini ushuhuda ule mchungaji anasema baadaye ile hela ilimvuta na yeye sasa hivi ni mmoja katika watu ambao wameokoka, wanamtumikia Mungu. Never judge. Usiwahukumu watu. As a counselor, wasaidie. Mtu akija kwako hata akwambia amefanya dhambi kubwa namna gani, nilisema usishtuke. Kwenye ile kozi ya kwanza nilisema shtuka ndani, sio nje. Yaani mtu hata kama anakuja anakwambia nimetoka kuua, sema tu ah, okay. Lakini kule ndani unasema what? Yaani kumbe hapa naongea na muuaji. Yaani ushtukie ndani lakini usionyeshe nje. Na akiongea hivyo akaona hujashtuka, inampa hatua nyingine zaidi ya kukuamini na kukuendelea kukuelezea mambo yake. Asante sana, Mungu akubariki.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.